Kuti TV, sauti yenye nguvu.
Nianze kutoa pole. Pole nyingi kwa wafiwa kwa ajili ya msiba wa mtoto wetu, binti yetu Dominika. Nitoe pole sana kwa mama wa Dominika. Nimemwona hapo ndani, lakini nikajiweka kwenye nafasi yake kama mwanamke. Najua bahati mbaya niliwahi kufiwa na mtoto wa kike kama alivyofiwa yeye, lakini uchungu wa kifo chenyewe ni mzigo mkubwa sana kwake. Nafahamu uchungu anaopata na tumbo linavyomkata kwa wakati huu. Nimpe pole sana. Nitoe pole sana kwa jamii nzima. Huko misiba mingi, lakini msiba wa namna hii ni msiba wenye uchungu mkubwa. Poleni sana. Ni wapi hatujafanya vizuri hadi watu washindwe kutuelewa hao wanaoendelea kufanya ukatili? Na nimepokea taarifa kuanzia wiki iliyopita juu ya kata hii. Liko tukio la ukatili lilitokea wiki iliyopita ambayo lilitupotezea maisha na wengine kuumia. Liko tukio limetokea la mtoto wetu Dominika. Lakini lipo tukio limetokea tena jana kabla ya leo tena, eneo hili hili la ukatili wa kijinsia, ambapo baba nasikia amekuja huko anamtafuta mwenza, lakini katika mazingira yasiyoeleweka ameishia tena kuwapiga na kuwakata na vitu vya namna hiyo. Tunazo kauli mbiu nyingi za serikali, tunazo kauli mbiu nyingi za wadau ambazo zinaendelea kutoa elimu, tunazo idara za serikali, tunayo sekta binafsi ambayo wameamua kujipambanua kupambana na ukatili. Nikianza na kauli mbiu ya polisi nasema nyumbani kwangu hakuna mhalifu. Inatutaka kila mtu nyumbani kwake, si ni familia yangu, familia yangu inasema familia yangu haina mhalifu, ambayo inatutaka kila mtu aangalie nyumbani kwake kwenye familia hakuna mhalifu. Lakini mkoa tulikuja na kauli mbiu ya ukatili, tukasema nyumbani kwangu hakuna ukatili, ili kila mtu ahakikishe ndani ya nyumba yake hana mtu ambaye anaviashiria anayeweza kufanya ukatili ndani ya nyumba. Na hii ilitokana na kuwa takwimu zilionyesha zaidi ya 60% ya ukatili unafanyika majumbani. Kwa visa vyote nilivyovisikia vya eneo hili, cha jana aidha ni wivu wa mapenzi au ni ukatili, kwa sababu ni sehemu ya familia aliyekuwa anafanya ukatili huo. Hiki cha mtoto tumeona ni ndani ya nyumba, ni ukatili wa ndani ya nyumba. Lakini na wiki iliyopita najua bado mtuhumiwa hajashikwa, na mimi niagiza RPC katika kazi ambayo wana Dodoma tutaenda kukufahamu ni kukutuambia yule aliyefanya ukatili yule ameshikwa. Lakini dhamira ya serikali sio tu kuwashika wahalifu. Dhamira ya serikali ni kuzuia ili kuokoa maisha kama tunavyoona leo. Maana tungejua huyu ataenda kufanya tukio lile, yule mama asingemwachia mtoto. Hata polisi wangetamani wamshike kabla, kwa sababu anajua ana dhamira mbaya. Lakini bahati mbaya hatuonani mioyoni hata dakika moja ukajua hivi tunayetazamana macho anawaza nini ndani ya moyo wake. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Mambo mengi haya tukiyafuatilia, matukio mengi ya uhalifu, ya ukatili, aidha anatokea mtu akiwa amelewa, akili ile inamfanya asijione kama ni yeye. Ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kwa sababu ameshalewa, akili yake haitafakari vizuri. Wengine ni watu wanaovuta hata madawa ya kulevya. Naomba nitoe shime. Kama nyumbani kwako unaona kunywa pombe inaruhusiwa, lakini sio ulevi.
Ulevi ni kunywa zaidi ya uwezo wako wa kuhimili kichwa chako. Tulikuwa tunatathmini wakati fulani kama miezi mitatu hivi, ndio tukaona vifo vingi hivi vya si wivu wa mapenzi, si kugombania mashamba, wanapouana, wanapopigana, vinatokana na ulevi. Watu wengi wanakuwa wameshalewa, kwa hiyo wanachukua majukumu haya. Nikisema watoto, wanawake, wanaume, sisi wenyewe, toa taarifa kwa mlevi. Kila mtu atatoa, kwa sababu anaona ni jambo tumeona analewa na lala, lakini siku pombe zikienda vibaya, haya ni matokeo yake. Ukiwa na nyumbani na mtu anatumia madawa ya kulevya, toa taarifa. Leo unasema nitasemaje, huyu ni mtoto wangu, huyu ni kijana wangu, lakini kuna siku anakuja kutumia, kichwa kimeshavurugika, anafanya matendo ambayo sasa yanakuwa ni majuto. Tusingetamani kuwa na majuto, tutawashika kweli. Na hawa mimi naomba vyombo vya kutenda haki viwatendee haki ambayo itakuwa ni mfano kwa wengine ambao wanatarajia kufanya mambo ya ukatili, ili wajue serikali haishindwi na uhalifu, serikali haishindwi na ukatili. Lakini tusingependa tufanye haya wakati hatuna Dominika ambaye anapumua pamoja na sisi. Tungetamani tuchukue hatua kabla Dominika hajapoteza maisha na uhai wake. Na hii itawezekana ndugu zangu kama kila mtu ataona viashiria vya upotevu wa amani ndani ya nyumba, atatoa taarifa mapema, atachukua tahadhari mapema. Maana ukitafakari jambo hili unasema hivi, naachaje kumwamini baba wa mtoto? Tuko kwenye nyumba moja. Hata kaka wa mtoto utaachaje kumwamini? Lakini tumefika hatua ya namna hiyo, kiwango cha juu mno cha ukatili, kiwango cha juu cha ukatili ambacho hakiwezi kuvumilika. Leo RPC nimefurahi kuja na wewe hapa. Sehemu hii haina kituo cha polisi. Haya matukio matatu yametokea ndani ya wiki mbili, yamefululiza. Halmashauri hapa ishirikiane na kata hii, watafute eneo haraka la kujenga kituo cha polisi. Lakini wakati tunaendelea kujenga kituo cha polisi, lazima kufanyike kampeni maalum katika eneo hili. Ndani ya wiki tatu tu matukio haya yanatisha. Na hii sio Dodoma, na hatutakubali hii iwe ni Dodoma. Hatutakubali. Kwa hiyo mpange kama ni operation maalum ifanyike hapa. Najua polisi wana kitengo cha ukatili wa kijinsia, si polisi jamii. Hemu wahamie hapa mwezi mmoja wajifunze kuna nini hiki kinachotokea katika kata hii. Lakini wakaribisheni na wale wadau. Wako watu wengi hapa wanajipambanua. Mimi nikiita NGO nakutana na NGO nyingi na tunajuli na ukatili, tunashughulika. Waje tuje tuone matokeo ya kubadilika kwa haya matendo kwenye eneo hili. Ndugu zangu, kwa kweli nimeumia. Hatuna namna kwa lililotokea, lakini tunao wajibu wa kuhakikisha hayatokei mengine yanayofanana na haya. Sisi serikali, dawa yetu tu ni ndogo, ni taarifa. Dawa yetu ni taarifa. Hapa jamani, mume wangu kila siku akirudi amelewa ananipiga. Leo anakupiga kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kuna jingine. Toeni taarifa. Hiyo ndiyo dawa yetu serikali inayotufanya sisi tuweze kuchukua hatua. Anakutisha leo, nitakuua, nitakuua, unafikiri ni maneno ya kawaida. Toa taarifa, kwa mwisho wa maneno yataenda kwenye vitendo.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.